Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Kumbuka kwamba tupo katika mwezi wa wafanyakazi, mwezi ambao naanzia tarehe 1 ya mwezi Mei yenyewe, na huu ni wakati wa wafanyakazi kutafakari yale mambo yote ambayo yanawahusu katika utendaji wao wa kazi. Kumbuka siku hii ilianzishwa mahususi kabisa kwa ajili ya wafanyakazi kupigania haki zao. Tanzania nao ni miongoni mwa watu ambao tulikuwemo katika maadhimisho hayo ambayo kitaifa yalifanyika kule jijini Mbeya na kuongozwa na mwajiriwa nambari 1 Rais Dr. John Magufuli. Na kualika hii leo katika Mizani ya Wiki ambayo kwa mara ya kwanza kabisa tutakwenda kwa muda wa saa moja ukiondoa nusu saa ambayo ilikuwa tukiitumia zamani. Hii sasa ndio utakuwa utaratibu wetu mpya kabisa. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye ninakualika, lakini studio kuweza kuangazia sasa siku hii ya wafanyakazi, matarajio na malengo ya wafanyakazi wenyewe kuelekea sasa mwaka ujao. Tumemwalika hapa Nsubisi Mwasandende, yeye ni afisa elimu kazi na mratibu wa jinsi kutoka TUGHE, ambacho hiki ni chama cha wafanyakazi wa serikali na afya. Karibu sana Bwana Nsubisi.
Asante ndugu mtangazaji, asante sana.
Kwema, mambo anasemaje?
Kwema kabisa. Mungu ni mwema. Nashukuru.
Lakini kando yake tunaye Julius Mruta, yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi lakini pia mambo ya kijamii. Karibu sana Mruta.
Asante sana.
Habari za siku nyingi.
Mungu ni mwema, tunaendelea vizuri.
Tuanzie kwako Nsubisi.
Naam.
Yamekuwa ni maadhimisho ambayo yameendelea kuacha maswali mengi miongoni mwenu mwa wafanyakazi. Hata ujumbe ambao mlikuwa mnamfikishia rais pale ulilenga zaidi maswala ya kutaka nyongeza mishahara mara baada ya kipindi cha serikali ya awamu ya tano tangu imeingia madarakani kutofanya nyongeza aina yoyote. Mmekatishwa tamaa baada ya rais kusema kwamba endeleeni kufanya subira na kila alichokiahidi atakifanya kabla hajamaliza muda wake wa kukaa madarakani.
Naam ndugu mtangazaji, kwanza kipekee kabla sijarespondi swali lako, nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru Azam Media kwa kutualika kuja kwenye kipindi hiki. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kutoa pole kwa Watanzania na jamii nzima ya Tanzania nzima na waajiri kutokana na kifo cha mzee wetu Mheshimiwa Reginald Mengi. Sisi kama vyama vya wafanyakazi na TUCTA kimsingi tunatambua mzee Mengi alikuwa ni mwajiri, alikuwa ni mtu wa jamii, alisaidia sana jamii, aliajiri vijana wengi wa Tanzania. Kuondoka kwake kwetu sisi ni kama pengo kubwa sana. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo, ampokee. Tunashukuru kwa zawadi ya maisha yake. Mungu mwenyewe aliyetupa mzee Mengi, tunaamini atatuletea Mengi mwingine wa kuweza kuendeleza gurudumu la maendeleo. Mungu amrehemu, amweke mahali pema peponi. Mara baada ya kusema hayo, nipende kujibu swali lako kwamba ni kweli ukiangalia kwa haraka wafanyakazi walikuwa kama wamegafilika, kwa sababu watu wengi walijitune kusubiri Mheshimiwa Rais ataongeza nini mshahara. Mara baada ya kusema jamani, mshahara hautaongezeka, sura za wafanyakazi wengi walikuwa kama wamegafilika. Lakini mimi nichukue nafasi hii kusema tusigafilike wafanyakazi. Sisi Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye ni msikivu, alishatuahidi atatuongeza mshahara na bado hajamaliza muda wake kama alivyosema mwenyewe Mbeya. Lakini katika ile Mei Mosi sisi hatukudai nyongeza tu ya mshahara, japo ilikuwa ndio ombi letu mama. Yapo maombi mbalimbali ambayo kwa hotuba Mheshimiwa Rais yalijibiwa. Kwa hiyo niseme kwamba katika majadiliano kuna win-win situation. Kuna mengine utashinda, kuna mengine hautashindwa. Sisi bado mapambano, bado harakati za kudai nyongeza mshahara kama vyama yataendelea, lakini tunashukuru kwa yale ambayo mheshimiwa ameahidi. Kwanza statement yake moja kuu aliyosema kwamba nimepokea hoja zenu. Kwetu ile sisi ni faraja kwamba tunaamini amepokea hoja zetu na atazifanyia kazi kwa 100%. Hiyo ni kauli ya Mheshimiwa Rais.
Rais.
Kwa hiyo niseme kwamba ni kweli nyongeza mshahara haijatokea, lakini yapo baadhi ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais amesema yamefanyiwa kazi na sisi tunamshukuru kwa hayo yaliyofanyiwa kazi. Na kuhusu nyongeza mshahara tuendelee kuwa wavumilivu, tuchape kazi wafanya kazi. Inshallah Mwenyezi Mungu mwakani labda tutapata nyongeza nini. Japo inauma jambo hili kulisema, lakini kimsingi Rais ndiye mwajiri namba moja. Ameangalia hali ya uchumi, ameangalia hali ya maendeleo ya taifa, ameangalia hali ya wafanyakazi, ameangalia namna uwezo wa serikali kulipa au kutolipa. Kwa hiyo tunataka mshahara nyongeza, lakini Naomba tuchukue nafasi hii wasi wafanyakazi tusivunjike moyo. Bado rais wetu ni msikivu, tukiamini kwamba changamoto zetu atazifanyia kazi.
Amuoni kwamba labda kwa sababu moja jambo jingine ambalo limefanywa ni kupandisha madaraja baadhi ya watu. Hii kuna wengine wameipa tafsiri tofauti, wameona kwamba ni kama kuna watu ambao wanapata nyongeza ya kiaina kupitia kupandishwa huko madaraja, lakini kuna wengine kundi kubwa limeendelea kuachwa kwa miaka hii mitatu, mkilalamika pia maisha yenyewe yamebadilika na kuwa na hiyo ombwe ya kutopata chochote kitu. Hii nanyi mmeipa tafsiri hiyo ya kwamba kuna upandishaji wa mshahara wa taratibu taratibu, sio kwa kundi kubwa zaidi la wafanyakazi.
Ya, ni kweli hata katika hoja za wafanyakazi zilizosomwa na TUCTA ni kweli kabisa kwamba moja kati ya kero yetu kubwa ni kupandisha madaraja ya wafanyakazi. Na Mheshimiwa Rais amesema ipo idadi ya wafanyakazi imepandishwa mishahara na wengine bado hawajapandishwa mishahara. Lakini nikwambie kitu ndugu mtangazaji na wafanyakazi wanaonisikiliza, upandishaji wa madaraja uko kisheria zaidi. Na kama kuna mfanyakazi anadhani daraja lake si mmoja kati ya wale waliotajwa na Mheshimiwa Rais hawajapandishwa madaraja, basi utaratibu wa kuleta hoja zake ufuatwe. Sisi vyama vya wafanyakazi tuna ofisi zetu za mikoa, walete hoja majina yao. Kama mtu hajapandishwa mshahara, anadhani alikuwa anastahili, hajapandishwa daraja, anadhani alikuwa anastahili ya kupandishwa daraja, hayo ni maeneo ya kuweza kupeleka kwenye vyombo husika aweze kufikiriwa. Lakini sisi tunashangilia ile nia njema ya serikali angalau kuanza kulipa nini mishahara, japo hatuliziki na kasi, lakini angalau wameanza kulipa madaraja, kupandisha vyeo kwa baadhi ya watumishi wa umma. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ni mtumishi wa umma hajapandishwa daraja, basi afuate taratibu zinazotakiwa ili aweze kusaidiwa. Na taratibu mojawapo ni kufika kwenye ofisi ya chama kupeleka concern yake, na sisi chama wataipokea na wataileta kwenye vyombo vinavyohusika kwa ajili ya kudai haki na maslahi ya watumishi wa umma.
Mruta, nitakuja kwako. Kuna hili la hapo hapo kwenye mambo ya madaraja. Kuna watu ambao wamekaimu kwa muda mrefu sana, na hiyo nayo pia imetajwa kwa wengine ni kama yani wanaona kama ni kero hivi ambayo ilifaa iwe imeshashughulikiwa. Mtu amekaimu labda kwa miaka miwili katika nafasi moja na miaka miwili mpaka mitatu, na kiutaratibu haifai kuwa hivyo. Hili nalo nyie kama vyama vya wafanyakazi mlitilia msukumo kwa kiwango gani ili wale ambao wanakaimu na wanamudu hizo nafasi wapewe ili maisha mengine yaweze kuendelea?
Kukaimu liko ndani ya hoja ya kupandisha vyeo, madaraja, vyeo na vitu kama hivyo.
madaraja,
Kwa hiyo hoja yangu hapo nataka kusema kwamba sisi tulipeleka kwenye vyombo maalum kwamba wapo wafanyakazi watumishi wamekaimu muda mrefu, wapo wafanyakazi ambao wanatakiwa automatic kupanda nini madaraja na vyeo, haijafanyika hivyo. Tunaomba serikali ifanye hivyo kwa haraka ili wafanyakazi wasipoteze haki yake. Serikali ikapitisha uhakiki, na katika uhakiki huo ndio imeanza kupandisha baadhi ya wafanyakazi hapo. Sasa hoja yetu kubwa nyingine inakuja kwamba kama kuna mtumishi katika hao watu waliopandishwa madaraja, waliopandishwa vyeo, aidha ulikuwa na kaimu au ni kwamba ulitakiwa tubadilishe cheo cha kimuundo, kama bado hujapandishwa daraja lako, basi tembelea katika ofisi zetu za vyama upeleke mashida yako, na ile shida itafanyiwa kazi aidha na mkoa au iletwe makao makuu ya chama na sisi tuipeleke sehemu husika. Ndugu mtangazaji, sisi kama vyama tuna taratibu zetu namna ya kukusanya shida na changamoto za nini za wafanyakazi. Sisi kwa mfano kama TUGHE, chama cha wafanyakazi wa serikali na afya, tuna ofisi kila mkoa. Kila mkoa yalipo makao makuu ya mkoa, sisi tuna ofisi. Kwa hiyo kama kuna mtumishi wa umma ambaye anadhani ana shida hiyo, basi afike kwenye ofisi yetu ya mkoa apeleke hoja yake, na ofisi ya mkoa kama inaweza kuitatua hilo tatizo wataitatua, lakini kama wanashindwa wataleta ofisi ya katibu mkuu. Na sisi tuna maforum mengi ya kukutana na viongozi, tuna mabaraza ya wizara, sisi tunaingia katika kujadiliana na serikali, lakini tuna mikutano ile ya kazi kati yetu na makatibu wakuu wa wizara mbalimbali. Tutalifikisha jambo hilo na linaweza likapatiwa ufumbuzi. Changamoto tunaiona watumishi wengi wanaolalamika, moja, sio wanachama wa chama cha wafanyakazi, kwa sababu labda kwa vyeo vyao vile wanasema wao wanahisi sio hawawezi kuwa wanachama. Lakini mbili, yawezekana hawajui taratibu za kufikisha tatizo, wanalalamika pembeni. Ndio maana nasema kama kuna mfanyakazi ambaye anadhani ana hoja ya msingi, ana haki yake anayodai, tafadhali asisite. Vyama vya wafanyakazi tupo kwa ajili ya kazi hiyo. Tutakusanya hata hayo anasema Mheshimiwa Rais anayajibu hizo hoja, ni baada ya kupitia hoja za nini za wafanyakazi.
Sisi ni representative wa wafanyakazi. Kwa hiyo mfanyakazi yote asikae na shida yake akalia tu. Hata kama sio mfanyakazi, sio mwanachama, fika kwenye ofisi za vyama vya wafanyakazi. Cha msingi utambue wewe uko kwenye sekta gani. Kwa mfano kama sisi TUGHE, kama wewe ni mfanyakazi wa umma, fika ofisi ya TUGHE hata kama sio mwanachama, sisi tutakusikiliza, tutakushauri namna bora ya kufanya kupata haki yako. Kwa hiyo tunakaribisha shida zote. Serikali imesema imelipa, lakini tunajua wapo wengi ambao watakuwa hawajalipwa. Hoja kubwa hapa sasa, hao ambao wanadai ndio wajitathmini wenyewe kwamba mimi nitakiwa nipandishwe nini daraja, sijapandishwa, sababu ni nini? Wapi nipeleke malalamiko yangu? Tunawakaribisha wote kwenye ofisi zetu za vyama.
Nakumbuka wakati huu wa bunge, waziri mwenye anayesimamia masuala ya utumishi na utawala bora, Captain mstaafu George Huruma Mkuchika alitoa ile tamko la serikali kuhusiana na haya mambo pia ya watu kupandishwa madaraja na wale ambao wanakaimu kupewa nafasi hizo ambazo wanazikaimu. Tutarudi kwako kuifanyia hilo tathmini na kuona ni kwa namna gani linaendelea kufanyiwa kazi na nyie sasa kama vyama mmechukua nafasi gani katika kuhakikisha kwamba hilo linatimia. Mruta, umemsikia Nsubisi akieleza namna ambavyo mambo yale makubwa ambayo yanahusu wafanyakazi yalivyoshughulikiwa na ule msukumo ambao wanaendelea kuutoa. Lakini pale kwenye swala la nyongeza ya mshahara, hata wao wenyewe wanaonekana bado kidogo kuna kinyongo, lakini wanasema basi wamekubaliana na mkuu wa kaya kwa kauli ambayo ameisema na wanaamini mambo yatakuwa mazuri. Kwani lazima wafanyakazi wapate nyongeza ya mshahara peke yake?
Ulazima haupo, usema ni ustaarabu. Tuna ustaarabu ambao lengo kuu la serikali ni kuimarisha ustawi wa maisha ya watu wake, na injini ya serikali katika utendaji kazi wake ni wafanyakazi. Kwa hiyo busara ni kwamba kupandisha mishahara ya wafanyakazi kunaipunguzia serikali mzigo wa kuhangaika na vitu vingine vya kuongeza ufanisi. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinasaidia kuongeza ufanisi wa mfanyakazi ni maslahi yake, na mshahara ni jambo kuu. Sasa serikali inahitajika kuangalia hilo jicho kwa namna kubwa moja, kwamba gharama ya maisha sasa ikoje na mshahara wa mfanyakazi wangu namlipa vipi? Kwa maana kwamba lengo kuu la mshahara wa mfanyakazi ni kumsaidia kuweza kumudu gharama za maisha, zile basic needs aweze kuzimudu kwa kiwango ambacho si kwa anasa, hapana, kwa namna ambayo atakuwa comfortable. Wanasema kuna uchumi, peace of mind yake itakuwa vizuri katika kufanya kazi. Kwa hiyo si lazima, kwa sababu Mheshimiwa Rais anaweza kusema hata sipandishi basi mpaka naondoka, na hakuna mtu ambaye atamletea nongo, kwa sababu iko ndani ya uwezo wake na yeye anaangalia namna uchumi wake unavyoperform kuweza kufacilitate hiyo issue. Lakini jambo la msingi tu ni kwamba lazima aangalie kasi ya kuongezeka kwa gharama za maisha na kipato ambacho mfanyakazi anapata. Lakini pia angalie sera ambazo anaziweka kwenye kusisimua uchumi, sawa, na uwezo wa serikali kumudu gharama zake ambazo zinaongezeka. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo inapaswa kuangalia. Kwa hiyo wafanyakazi kimsingi wana haki ya kudai nyongeza ya mshahara pamoja na mambo mengine yao ya msingi ambayo yanawahusu. Lakini serikali ina wajibu wa kuangalia namna gani inaweza ikafanya hizi increment. Kusema kwamba utafanya baada kabla hujaondoka ina mashaka kidogo, kwa sababu sidhani kama ongezeko ambalo litakuja mara moja linaweza likakidhi gharama za maisha ambazo zilikuwa zinapanda kila mwaka. Kwa hiyo utajikuta unaongeza 5%, lakini kwa ile accumulation ya gharama za maisha za kila mwaka ulihitajika kuongeza 30%. Kwa hiyo bado inakuwa ina changamoto kubwa. Kwa kikubwa tu ni kwamba serikali iwekeze katika sera nzuri za kuimarisha uchumi ili iweze kupata uwezo wa kuongeza mishahara na kumudu gharama zingine. Kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Rais, mimi namshukuru sana, amekuwa mwazi kidogo. Mwaka jana, mwaka juzi alikuwa anakuja na sababu za uhakiki. Sasa hivi kaja na sababu ya wazi tu ambayo ni mtu mzima akazungumza lugha ambayo tumemuelewa. Ukiangalia katika lugha ya kiuchumi ni kwamba uwezo wa serikali kupandisha mishahara haupo. Si kwamba hataki, anapenda, lakini capacity yake haipo kwa sababu kuna masuala makubwa ya miradi ambayo anafanya yamechukua fedha nyingi. Kwa hiyo akiangalia kwenye fuko lake sehemu ya kuweka hiyo ya nia ya wafanyakazi haipo. Kwa hiyo amekuwa mwazi na kwa kweli tutabidi tumuelewe, kwa sababu tukilazimisha tunaweza tukakosa mambo mengine ya msingi. Cha msingi tu ni kwamba tuendelee kutathmini sera zetu za kusimamia uchumi.
Uchumi imarike, tupanue wigo wa kukusanya mapato, lakini pia tupate capacity ya kuongeza mishahara. Lakini pia amezungumza pia mambo ya madaraja ambayo tunakubaliana na serikali kwamba wanajitahidi kuongeza, lakini mimi nikubaliana na ndugu yangu hapa, kweli kasi bado ni ndogo, kasi bado ni ndogo. Kwa serikali iongeze kasi katika kupandisha madaraja na kupandisha watu vyeo, kwa sababu mwisho wa siku mtu anapokaimu zaidi ya miezi 6 anapata ulema katika kufanya maamuzi. Kaimu ni kaimu tu, huwezi kuwa full. Kuna kufanya decision tu kuna shida hapo. Unaona? Kwa hiyo anakuwa ni mtu anajishauri sana kuna kufanya maamuzi. Bora mtu apewe full autonomy afanye maamuzi, kama anakosea aadhibiwe, kama hajakosea basi apewe hongera zake. Kwa hiyo mimi nadhani bado kuna haja ya kuliangalia, na nakubaliana kauli ya Captain Mkuchika kwamba lazima hilo waliangalia kwa umakini, kwa sababu kutokana na tafiti za ufanisi katika kazi, moja ya masuala ambayo yanaathiri ufanisi katika maamuzi ni watu kuwa wana semi autonomy, kuwa wana mamlaka nusu nusu. Kwa mtu anakuwa hajiamini kabisa katika kuamua. Kwa mimi nakubaliana kabisa na ndugu yangu hapo kwamba juhudi zinafanyika, lakini bado kuna namna inatakiwa ifanyike kuongeza kasi zaidi ili tuende kwenye hiyo win-win situation ambayo amesema ndugu yangu hapo.
Umezungumzia swala la miradi ambalo pia rais amesema na akaeleza wastani wa fedha ambazo zinatumika kwa ajili ya kulipia mishahara, wastani unakwenda kama bilioni 800 hivi, na tukiangalia makusanyo yetu kwa mwezi ni wastani wa trilioni 1.1 hivi, na tuna miradi mikubwa mingi mno.
Yeah.
Kwa kuwekeza tu kwenye miradi, hizi fedha zinarudi moja kwa moja kwa Mtanzania? Kwa sababu kama zinarudi, ina maana kwamba huyu mfanyakazi anaweza akaona hiyo outcome na kumfanya aone kwamba kwa sasa acha nivumilie kwa sababu kuna kitu nachokipata kwenye hili. Tumefanya huo ufanisi wa kutosheleza hata wafanyakazi waone kwamba kinachofanyika hakina shaka.
Kwa sasa hivi kurealize hicho kwa mfanyakazi na mtu wa kawaida ni ngumu sana. Kwanza miradi mingi iko kwenye progress, haijakamilika. Na hata ikikamilika watapata manufaa kupitia kitu kinaitwa second round effect. Yaani tutapata matokeo ya ufanisi kupitia mchepuko wa pili wa matokeo. Lakini sio kwamba itakuwa ni moja kwa moja, hapana. Kwa sababu kazi kubwa ya hii miradi ni kusisimua shughuli za kiuchumi, ni kusisimua njia za uzalishaji. Kwa hii ndio tunasema ni second round effect. Haitakuwa moja kwa moja. Ndio maana mwanzoni hatuwezi kusema kwa sababu serikali yenyewe na wataalamu, lakini busara ilikuwa ni kuweka vipaumbele vya kutekeleza miradi. Hatukuwa na ulazima wa kwenda na Stiga George kwenda na SGR kwa pamoja. Tungeweza kuweka interval kwamba tunaanza na hili tunakwenda na hili, lakini mwisho wa siku, kwa sababu huwezi tukasema kwamba sifanyi hichi kwa sababu ya miradi, sifanyi kwa sababu ya miradi. Hii ni nchi na maisha yanaendelea.
Lakini hii miradi kama ingefanywa na wazao wa ndani yote,
Hiyo matokeo moja kwa moja tungeyaona, lakini je, tuna capacity? Kwa sababu issue ni capacity. Tuna uwezo huu wa kiteknolojia na kiutaalamu wa sisi wazao wenyewe kufanya. Ndio maana busara naona imetumika hata kuna baadhi ya miradi, kuna baadhi ya sections za kiutekelezaji wa miradi wamepewa wazawa. Zile sehemu ambazo zinahitaji know how kubwa wamepewa wale wageni. Kwa hiyo nadhani hii itakuwa sio mbaya, tunaenda nao vizuri. Lakini mimi shida yangu ni kwamba hii miradi tungeweza kuifanya kwa kuipa interval, kwamba sasa tunafanya kwa pamoja, ndio tunaingia kwenye hii changamoto.
isingeenda kwa pamoja.
Na nadhani labda Mheshimiwa Rais ana vision kubwa ya kutaka kufanya mabadiliko makubwa kwa haraka, lakini kote duniani miradi hii huwa inafanyika kwa interval ili kuipa nafasi serikali ya kupumua kufanya mambo mengine. Kwa sababu unaweza kusema nimetengeneza barabara, nimetengeneza CCS nini, kesho kesho kutwa wanakutana na crisis ya wafanyakazi. Thanks God, nilikuwa namwambia ndugu yangu awali kwamba working class yetu sisi hapa kidogo sio vibrant, lakini ukienda kuna mataifa ambayo ni vibrant, huwezi ukakaa na watu 65 years hujapandisha mshahara ukaleta stories za mradi au stories za uhakiki, hawakuelewi. Kwa sababu wanakuambia mbona nani gharama za maisha hazi constant, zinazidi kupanda. Kwa mimi bado nadhani ilikuwa busara ilikuwa ni kutengeneza miradi kwa awamu. Ni mikubwa, ina tija kubwa kwenye uchumi, inatujengea namna bora ya kuweza kusimamia rasilimali na uzalishaji huko mbeleni. Lakini hii kwa sababu miradi kuangalia effect yake moja kwa moja hapa tunazungumzia 2030 na kuendelea. Lakini haraka haraka ipi? Hii hakuna. Na tutahaswa kwa sababu bado tunatumia sehemu ya fedha ya kukopa kutengeneza hii miradi.
Bado tutakuwa na jukumu tena la kutumia income yetu ambayo tunaikusanya kulipa madeni. Kwa hiyo sio kitu cha haraka, yani tusidanganyane hapa, tuambiane tu ukweli. Sio kitu cha haraka, hapana. Tutaanza kuangalia nani zake 2030 huku na kuendelea, kwa sababu hapa katikati baada ya miradi kuisha tutakuwa na shughuli ya kulipa madeni ambayo tumekopa kwa ajili ya kutekeleza hii miradi.
Turudi kwako Nsubisi kwenye ile swala la waziri wa utumishi na utawala bora Captain mstaafu George Huruma Mkuchika, ambalo alieleza kwamba sasa serikali imetoa tamko kwa waajiri kuhakikisha kwamba wanapandisha wa vyeo wale wote ambao wanastahili kupandishwa vyeo, lakini pia wale ambao wanakaimu hizo nafasi kwa muda ambao kisheria ushazidi wapewe hizo nafasi. Vyama mlikuwa na msukumo wote katika hili ili kufanikisha hatimaye haya kufanyika, na ambayo ndo kama tangu awali nilivyosema huenda ikawa ni namna nyingine pia ya kuongeza mishahara kwa hawa wafanyakazi?
Yes, serikali kwanza, kabla sija respond swali lako, nitaka kusema kitu kimoja kwamba sisi kama vyama vya wafanyakazi hoja yetu ya kupandisha mishahara haitakoma. Ni endelevu mpaka pale tutakapoona maisha ya wafanyakazi yamekuwa yako stable. Tulianza tangu kipindi cha Kikwete mwishoni, na hii ni miaka 4 sasa kwamba tunataka nyongeza mshahara kwamba ipande, kwa sababu ukiangalia gharama za maisha ziko juu kabisa. TUCTA walisema ni laki, kima cha chini 700,000. Lakini kwa sasa sio 700,000 tena ukifanya tathmini sahihi. Leo mtu ili aweze kuishi maisha ya kawaida tu ni at least kwa siku tumie 30,000 angalau 30,000 25,000 una range humo. Sasa ukipiga mara 30 unapata ni shilingi ngapi? Ni kwenye 900,000 huko inafika. Kama kweli unataka kuishi maisha ambayo angalau ni minimum standard. Kwa maana hiyo sisi bado hoja yetu ya kusema tupandishwe mishahara pamoja na factors zote anazosema Mheshimiwa Rais, pamoja na sisi kukubali kwamba apandishi mshahara mwaka huu, lakini bado tunasema hoja yetu kama wafanyakazi ya kupandishwa mishahara bado ni valid na itaendelea kuwa valid mpaka pale tutakapoona maisha ya wafanyakazi yamekuwa stable. Tukirudi hoja yako hiyo kwamba kupandisha madaraja, ndugu mtangazaji, mimi niseme kitu kwamba sisi tumekuwa tuna majadiliano na Wizara ya Utumishi wa Umma mara kwa mara, na ni moja kati ya kitu ambacho tunadhani serikali imejaribu kukisikiliza. Hapa nilikuwa namsikiliza jana tarehe 1, mimi nilikuwa Mbeya, Mheshimiwa Rais anasema wafanyakazi wapatao 100,000 wamepandishwa vyeo. Sasa hoja inakuja, hao 100,000 ni kina nani? Ni madai yote yale ya wafanyakazi. Sasa ni serikali ilifanya uhakiki kujua nani anastahili kupanda nini cheo. Sasa katika uhakiki huu inawezekana kuna mmoja akawa wamembypass au watu wakawa ambao wengine hawajafikiwa. Ndio maana natoa wito kwamba kama kuna mfanyakazi anadhani yeye hajapandishwa nini cheo na alistahili, hayo madai yake ayapeleke haraka kwenye ofisi zetu za nini za sio TUGHE tu, vyama vyote vya wafanyakazi Tanzania, TALUGU, TUICO, TAMICO, SIUDOUTA, wapeleke wadai kwamba sisi, mimi sijapandishwa daraja na nilistahili kupandishwa daraja. Lakini mheshimiwa mtangazaji, swala la lingine ambalo kwenye hilo swala la vyeo ni categorization. Hili nao ni changamoto mno. Wapo watumishi wengi wa umma wamesoma fani mbalimbali, hawabadilishwi nini madaraja, Hawabadilishwi kazi za muundo.
Madaraja.
Yaani kwa mfano let's say wewe mwalimu ulisomea uhasibu, lakini ukirudi bado unabaki kuendelea na ualimu wako ule ule. Sasa kile kitu kinamdiscourage mtu. Vyuo vilianzishwa vyuo vikuu hivi watu wasome kozi anayoona na ana uwezo nayo. Lakini vile kusoma kozi ni maana kuongeza maisha, kuboresha maisha yako. Kwa hiyo wapo watu wengi wamesomea kozi mbalimbali katika taasisi. Wanafanya, kwa mfano mtu anasomea labda ni mwalimu wa diploma, lakini amesoma masters ya economics au business administration, lakini bado anafanya kazi yake ya diploma. Ile masters yake, ile business administration yake hana sehemu anako itumia. Kitu hiki ndicho kinaumiza sana watumishi wa umma. Decategorization haifanyiki vizuri. Na kama inafanyika inachelewa. Kwa sisi wito wetu kwamba serikali ikae chini na vyama vya wafanyakazi, iangalie namna bora ya kuzingatia kuboresha maisha nini ya wafanyakazi. Jambo lingine la miradi. Mimi ukiniuliza mimi binafsi mimi kama Mwasandende, naamini miradi hii ina tija. Sehemu yote duniani serikali inavyoweza kufanya government spending ina stimulate ajira nyingi. Lakini ni swala la muda mrefu. Lakini pia nikwambie kitu ndugu yangu hapa na mtangazaji, moja kati ya kero kubwa, changamoto ambayo wafanyakazi inasababisha wadai mishahara, nyongeza mishahara, kuna vitu kama vinne vikubwa. Moja, gharama za maisha. Gharama za maisha ni pamoja na ada. Serikali ilipoamua kuchukua jukumu la kufanya ada bure shule zote, Elimu bila malipo ni kweli imepunguza mzigo kwa watumishi.
Elimu bila malipo.
Lakini hoja kubwa hapa, je, quality ya elimu yenyewe ikoje? Ili watumishi wa umma tusipeleke watoto zetu kwenye private sector, tupeleke kwenye shule za nini? Za serikali, ambako elimu ni nini? Ni bure. Mimi nisilipe nini? Nisilipe ada. Itakuwa inafanya mshahara wangu hata huu unaolipwa sasa hivi unaweza ukatosha, kwa sababu elimu si bure. Je, watumishi wa umma, nikuulize swali na mheshimiwa hapa kwamba watumishi wa umma wako comfortable kupeleka watoto zao kwenye shule za serikali? Sasa na sisi tunaitaka serikali iboreshe hizo shule za nini? Za serikali ziwe bora. Kuanzia kindergarten. Zijengwe shule za kindergarten. Watumishi tusiajiri domestic work. Watoto zetu wasome kwenye shule za nini hizo? Za chekechea za serikali. Serikali iajiri walimu kwa muda mrefu, kama imeajiri ni wachache. Sasa ikifanya kitu kama hicho kimojawapo kitapunguza gharama ya nini? Ya maisha, na mshahara unaweza kufanyaje? Ukatosha. Lakini quality ya elimu ni kitu cha msingi. Leo tuna kwenye soko la East Africa ile community kwa mfano. Tunaambiwa sio wafanyakazi wa Tanzania, moja sio waaminifu, moja sio hawajiamini. Ni kwa sababu ya elimu. Elimu ya zamani iliyowazalisha maprofesa wengi unaoona sasa hivi, nadhani ilikuwa bora, mimi kwa mtazamo wangu nadhani ilikuwa bora kuliko sasa hivi. Tumeongeza wigo wa kuleta wa elimu, lakini ile quality bado hatujazingatia. Sasa ili tutengeneze watu wa kupata ajira baadaye, ni lazima serikali itoe elimu bure, lakini with quality, sio quantity tu, no. Lakini jambo lingine la msingi ni swala la miundombinu ya barabara. Tunajengewa leo, juzi mheshimiwa anasema barabara reli kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma it cost trilioni 7. Sasa it's a huge amount of money. Lakini kama itafanikiwa kweli, moja kwanza ujenzi wa barabara yenyewe unatengeneza ajira kwenye informal sector. Nenda kaangalie mama ntilie, nenda pale kwa flying over Tazara pale, utakuta vijana wengi, mama wengi wako wana nini, wana nao ni ajira zile. Sema sisi hii in Tanzania Trade Union hatuja organize vizuri informal sector, lakini nazo ni ajira zile zinatengenezwa. Sasa mimi wito wangu kwamba kama mradi wa barabara unatengenezwa, manake let's say hapa Dar es Salaam changamoto kubwa ya watumishi wa umma ni nini hapa? Si usafiri. Tunafika kazini tumechoka, ufanisi unakuwa uko chini, tunatumia muda mchache kufanya kazi kuliko muda mwingi kuwaza kufikiria nyumbani. Sasa kuongeza tija ni lazima wafanyakazi wafike kwa haraka, lakini bado wakiwa na nini, na energy ya kutosha. Watazalisha muda mwingi, uchovu utaondoa. Lingine ni sekta ya afya. Bado sekta ya afya tunaambiwa elimu ni tunatumia bima ya afya, lakini bado ina changamoto. Ndugu yangu mtangazaji na ndugu yangu hapa mgeni mwenzangu, kila mfanyakazi wa Tanzania ana watu ambao ni dependent, si zaidi ya 10 wanamtegemea. Ukipata mshahara wewe na mimi napata. Serikali ifanye extend social protection hasa ya bima ya afya, iwafikie wengi ili kupunguza mizigo ya nini, ya hizo gharama. Swala la umeme. Leo tunasema serikali ya viwanda. Ni ukweli mheshimiwa amefanya tathmini ya hakika kabisa kwamba sekta ya umeme leo anahangaika kujenga Stiegler's Gorge. Lengo ni nini? Leo wawekezaji wengi wanalalamika umeme Tanzania kwanza uko very, very expensive. Hata sisi wafanyakazi wenyewe umeme uko very expensive. Hatuwezi kuafford. Tuna afford lakini tunajiminya mno. Sasa umeme umeongezeka gharama. Tukiweza kujenga hiyo Stiegler's Gorge, gharama za umeme zikishuka, lakini tukiwa na uhakika wa huo umeme, viwanda vikijengwa vingi, kwanza wafanyakazi tutalipa umeme cheap. Mimi bahati nzuri nimesoma German, nimefanya internship Ubelgiji. Kwa hiyo najua wenzetu wanavyokuishi. Umeme ni very cheap. Maisha yao wafanyakazi yanakuwa na yenyewe ni rahisi kwa sababu mtu anatumia gesi katika kiwango kidogo. Sasa lakini sisi sasa hivi leo hapa kwa mwezi tunatumia sisi chini ya 60,000 kwa ajili ya gesi tu. Si au ngoma mkuu?
Ni kweli.
Viwanda vingapi vinalalamika hapa umeme ni shida. Kwa hiyo mimi nisema kwamba umeme ule miradi hii inasema Mheshimiwa Rais, kama kweli Mungu anatusaidia isimamiwe vizuri. Changamoto yangu ndio hiyo, isimamiwe vizuri na itoe matokeo yaliyotarajiwa, nadhani Tanzania itakuwa peponi. Kwa sababu kama tutakuwa na umeme wa uhakika, wawekeza. Na sasa hivi tuna changamoto kubwa mkuu. Tuna mabadiliko ya tabia nchi. Tunategemea vyanzo vya maji vya Mtera sijui. Kwa hiyo changamoto ya umeme ni kubwa. Kama tunaenda kwenye uchumi wa viwanda, ni lazima tuwekeze kwenye nini? Umeme.
Umeme.
Tukipata umeme tutajenga viwanda vingi, lakini viwanda hivyo vitatengeneza ajira nyingi na uchumi utakuwa, serikali inaweza kagawanya kile kilichopata kwa wananchi wake, aidha kwenye mishahara au kwenye huduma za nini? Za jamii. Kwa hiyo ni swala la muda tu.
Changamoto tu ni kwamba sisi wafanyakazi tuna demand kubwa, sababu tuna wategemezi wengi na maisha yamebadilika sasa hivi, mheshimiwa mtangazaji. Kwa wito wangu mimi kwamba ni kweli serikali inapofanya miradi kama hii, lakini siache kuwazingatia na maisha nani ya wafanyakazi.
Ya wafanyakazi. Bado tungali sote katika mizani ya wiki hii leo. Nipo na Nsubisi Mwasandende, yeye ni afisa elimu kazi na mratibu wa jinsi kutoka TUGHE, hiki ni chama cha wafanyakazi wa serikali na afya. Lakini pia nipo naye Julius Mruta, mchambuzi wa uchumi na masuala ya jamii. Naitwa Nurdin Selemani. Tutapumzika kidogo na kisha tutarejea hapa kuendelea na mizani ya wiki hii leo. Naam, ndivyo ambavyo tumerejea tena katika mizani ya wiki hii leo. Naitwa Nurdin Selemani. Mruta, umemsikia Nsubisi akiugusia ukubwa wa uchumi wetu, mambo ambayo tunaendelea kuyafanya na miradi ambayo serikali inaendelea kuyatekeleza, lakini pia akiangalia namna ambavyo mfanyakazi anapaswa kunufaika na haya yote. Tunayaweza tukiangazia hasa kiuchumi na kijamii, namna ambavyo tunaishi sisi wa Tanzania na hali yetu halisi tulionayo.
Of course hatuwezi kwa sababu uwezo wetu wa uchumi kuhudumia miradi mikubwa kama hiyo bado ni mdogo. Kwa sababu angalia tu tax base, kwa sababu sehemu kubwa ya fedha ambayo tunaikusanya kwa ajili ya kuendesha serikali na kuhudumia miradi inatokana na kodi. Kwa angalia base ya walipa kodi ikoje, bado ni ndogo. Tuna idadi ndogo sana ya walipa kodi ambao ndio revenue ambayo tunaipata kupitia huko. Achana na mapato mengine ambayo tunapata huko pembeni, ambao hayo huwa sio pai kwa sababu huwezi kujua watu nani trend ya uchumi ukoje kwa mwaka. Kwa jambo kubwa tu ni kwenye vipaumbele, kwamba una rasilimali kidogo, unapangaje kutekeleza vitu ambavyo unadhani ni vya muhimu mbele yako. Sasa swala la ustawi wa wafanyakazi sio swala la majaribio. Yaani sehemu zote ambazo unaona kiwango cha ufanisi, nenda hata Japani hapo, unaona ufanisi wa wafanyakazi ni mkubwa kwa sababu maslahi yao ni mazuri.
Nzuri.
Hakuna ujanja ujanja kwamba unaweza ukawaendesha wafanyakazi kwa mikwara tu. Hakuna. Yaani ni lazima wapate maslahi yao vizuri na wewe wakupe the best output. Hakuna namna. Hakuna ujanja ujanja. Ndio maana sasa kama unashindwa kupandisha mishahara kwa sababu ya incapacity ya uwezo wako wa kiuchumi, nenda kaangalie variables ambazo zinagusa maisha ya wafanyakazi, utilities. Kama ni umeme, regulate. Kama ni maji, regulate. Kama ni elimu, regulate. Huko sasa kwamba bwana, nitakulipa hii hapa lakini nimekupunguzia umeme, nimekupunguzia maji, nimekupunguzia mafuta, ada nimepunguza, kwa nataka nikulipe hii hapa. Kwa automatically tunasema kuna uchumi kwamba kiwango ambacho mfanyakazi anatumia na kile alichokipata anabaki na cha kuweka akiba. Mwisho wa siku mfanyakazi atastaafu na hawezi kusema tu kwa kiwango mgongo chako anachompa. Lazima naye ajipange. Sababu maisha baada ya kustaafu nayo yana changamoto zake. Unaona? Sasa hichi ndicho ambacho wenzetu wanakiangalia, kwamba tunatengeneza uchumi ambao sawa, tuna miradi hii tunaifanya, lakini kada yetu ya wafanyakazi bado inakuwa imara. Na sababu ni moja tu, sehemu zile zina vibrant working class ambao ukiwa mishandle kidogo tu nchi imeingia kuna matatizo. Sasa si changamoto kubwa huku ni kwamba working class kidogo sio vibrant. Kwa hata alipo madarakani anafanya maamuzi kwa kurelax. Hashtuki. No, hashtuki, okay, I can tell this na watakubali tu. Nitawajibu hivi na watakubali. Ndio maana leo anasema hapa sipandishi mshahara, msitegemee kesho anasema nitapandisha tu, nitapandisha tu wala msiwe na shida. Maneno mawili mawili. Kwa hiyo mimi nachokiona kwamba bado Miradi ni mizuri, lakini uwezo wetu wa kiuchumi wa kutengeneza miradi yote kwa pamoja ni mdogo kwa sema in expense of working class lifestyle au living standard, bado tuna shida.
Class.
Yaani bado tuna changamoto. Kwa hiyo bado serikali ina nafasi ya kuangalia namna gani itatanua wigo wa kufinance hii miradi bila kuathiri kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Hii bado ina fursa. Ndio maana mimi nakubaliana na idea yao ya kuendelea kukopa fedha kufanya hii miradi ili kinachopatikana huku kiimarishe ustawi wa ndani. Kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukawa umekamilisha miradi ukasema itaimarisha watu, lakini watu wakawa na hali mbaya kiasi kwamba sasa unawatoa shimoni kuwaleta juu. Na tukienda vizuri kidogo tunaweza tukaji. Lakini tofauti na hapo kuna changamoto kubwa. Miradi mizuri ina lengo zuri na ni vision kubwa sana ya Mheshimiwa Rais, lakini miradi ni muhimu, lakini ustawi wa maisha ya wafanyakazi nao ni muhimu zaidi, kwa sababu bila wao huwezi kudrive uchumi.
Msubisi, moja ya ombi ambalo lilitolewa siku ya wafanyakazi pale Mbeya ilikuwa pia makato yale ya pay as you earn pay. Rais alishawahi kupunguza, lakini kwa wale wafanyakazi wa kima cha chini peke yake. Nilimsikia katibu mkuu wa TUCTA pale Dr. Yahya Msigwa akisema kwamba rais inafaa angalie sasa na huku kwingine, kuishia tu kwa hawa wafanyakazi wanaolipwa kima cha chini peke yake haitoshi. Pei imekuwa ni kilio, inaumiza watu, wanalalamika kweli kweli, watu wanataka iwe single digit, sio double digit ambayo sasa ipo. Mkakati upoje? Mmeshaanza mkakati wowote labda kuketi na serikali kuwaambia na nini ili kuhakikisha kwamba hii pay inatoka pale kwenye double digit inakuja single digit kama ambavyo ilivyo kwa wafanyakazi wa kima cha chini?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwanza niunge mkono hoja za mheshimiwa hapa kwamba serikali lazima iangalie ustawi wa wafanyakazi hasa inapopanga vipaumbele vyake.
Yake.
Na mimi nafikiana naye kabisa asilimia zote, na ndio kilio chetu. Na unaposema swala la PAYE, sisi tulishalalamikia miaka iliyopita enzi ya Kikwete, na Mheshimiwa Kikwete alipunguza mpaka ikawa single digit, lakini wakasema itakuwa kwa kima wale wanapata mshahara kima cha chini, ila wale ambao mshahara wao umepanda juu wale wataendelea kukatwa kutokana na nini?
Digit cha chini.
Pay as you earn.
UN
Kuna formula ambayo TRA wanaitumia katika kufanya calculation. Ndugu mtangazaji, mfanyakazi anapata mshahara kuanzia milioni 3 anachangia mpaka laki 8, laki 8, laki 6, ana range huko. Mfanyakazi anapata milioni 2.
inaenda mpaka 900,000.
You see? Kwa hiyo bado unakuta ni ile kodi inamuumiza nani? Mfanyakazi. Jinsi unavyozidi kupata ndivyo jinsi kodi inavyozidi kuwa kubwa. Wanaongeza, wanakupa mkono huu, wanachukua mkono huu.
Kwa mkono huu.
Kwa sisi ombi letu tukasema either hii kodi basi iwe flat. Kama ni 9% tukate 9%. Ili hata wale wa kima cha chini, nyinyi serikali ndio mwapulu kwa kuongezea nini? Mshahara. Sababu imekuwa kama dhambi kupata mshahara nini? Mkubwa. Hatuoni kama ni dhambi. Japo Mheshimiwa Rais alisema swala la kodi linazungumzika, lakini sisi vyama tuzingatie kwamba serikali ina maana yake kupanga hiyo difference. Maana gani? Hiyo ndio tunataka tukajadiliane na TRA sasa. Kwamba hii tunaona sisi sio sawa. Inaumiza wafanyakazi. Jinsi unavyozidi kupanda juu ndivyo unavyozidi kuchangia nini? Kodi. Na ni kwa sababu tu mfanyakazi anapatikana moja kwa moja. Je, lengo letu sisi tunachosema hapa ni kwamba serikali iongeze wigo wa kukusanya kodi.
Copyright.
Zipo informal sector nyingi hawachangii kodi. Moja kati ya nchi iliyo, sifa nchi iliyoendelea UK, nilikuwa nasoma ina watu milioni 60, lakini milioni 30 na inalipa nini? Kodi. Sasa na mtu anajifeel proud kulipa nini? Kodi. Hata mimi mtumishi, hata kama ningekuwa nakatwa mimi mshahara wangu nusu, unalipa kodi. Lakini kama napata shule bure with quality, napata huduma za afya bure with quality, mpaka wazazi wangu wanatibiwa kwa kutumia tu nini nembo yangu nini ile kadi yangu ya kulipa kodi. Mimi there will be no problem. Lakini tatizo bado nalipwa kodi, nakata kodi kubwa, lakini huduma unapata na ile kodi bado ni nini? Ni ndogo. Na wengine wana enjoy kwa kulipa sisi kodi. Kwa hiyo sisi kukutegemea serikali, kutegemea pay as you earn, tunaona inaumiza nini? Wafanyakazi. Serikali, TRA. Ndio maana mheshimiwa anawaambia kila siku TRA, siwaoni kufanya kazi yenu. Siku moja alikuwa hapo Ikulu anasema mimi nimetoa vitambulisho Vya watu, vya nini wale wajasiriamali.
Wajasiriamali.
Lakini sijaambiwa hata mkoa mmoja umeingiza kiasi gani kwa ajili ya nini? Ya mapato yanayolipwa na wale nini wajasiriamali. Sasa huo ni mfano mzuri how to organize informal sector. Tuwatambue kwanza. Pia wachangie. Hata kama wakichangia 10,000 10,000, 20,000 20, bado kwa nchi na make sense. Sasa ni labda ndugu yangu na ambaye anadili sana jamii, ni wangapi wanalipa kodi? Sasa ni mfanyakazi tu. Lakini kodi unaolipa wewe mfanyakazi ambaye unakamatwa moja kwa moja imekusaidia kwa kiwango gani kikubwa? Sometime unaacha huduma za afya za bima ya afya, unatafuta bima tiba yako. Unaacha shule za umma unaenda kwenye shule za private. Si ndio bwana? Kwa hiyo bado nakuta sisi wafanyakazi tunalalamika hii kodi mheshimiwa iangaliwe upya. Lakini nashukuru mheshimiwa akafungua mwanya wa majadiliano kwamba tunaweza tukazungumza kwamba kodi ipungue. Ndio maana nikasema katika Mei Mosi hii ukiachana nyongeza ya mshahara, yapo mambo ambayo sisi kama vyama vya wafanyakazi tumeona rais ametufariji kwa kusema hata kodi tunaweza tukazungumza, kwa kusema mambo ya bodi ya mishahara ikae mara kwa mara tunaweza tukazungumza. Haya mambo yote ya vyeo sijui amesema amepandishwa, mifuko ya hifadhi ya jamii imelipwa 1.5 bilioni na ilikuwa inadaiwa serikali 1.6. Kwa hiyo tunaona kabisa kama serikali imefanya attempt wa kuboresha kidogo mazingira nini ya watumishi. Lakini swala la nyongeza mshahara bado litaendelea kusimama kwamba tutaendelea kudai watumishi wa umma waongezwe nini mshahara. Lakini hayo mengine pay as you earn tunataka tunajipanga upya. Sisi vyama vya wafanyakazi, mheshimiwa amesema sio vibrant. Ni kweli kwa sababu ya asili ya nchi yetu. Sisi we are from socialism. Tuko very aggressive sisi vyama vya wafanyakazi, lakini hilo haiondoi ukweli kwamba hatuna hoja. Labda niwaulize ndugu watangazaji, je, kwenye vikokotoo vyama vya wafanyakazi tulifanya kazi tukufanya kazi?
Kazi kubwa.
Tukiwa tuna hoja yetu tunaisimamia. Cha msingi tu wafanyakazi tushikamane. Kama una hoja bring your issue na sisi tutaipeleka mbele. Hiyo ndio jambo la msingi. Swala la kodi mheshimiwa linatuumiza sana wafanyakazi na ni moja kati ya kero, na tulitegemea pale mheshimiwa atasema sasa napunguza huyo flat, lakini halo hakulisema. Cha msingi alichosema tu tuendelee kuzungumza.
Mruta.
Changamoto kubwa kuna hii ya kodi hii haijaanza leo. Kuna issue ya pay as you earn haijaanza leo. Ni kweli mimi nakubaliana kabisa na ndugu yangu, kama kuna kitu kinaumiza wafanyakazi ni kodi, na usiangalie pay as you earn. Kazi kubwa ya mshahara wako ni kufanya consumption. Unapoenda kununua unalipa kodi. Ndio hii kuna hoja iliibuka hapa wakati wa CWT walikuja na double taxation. Kwamba mshahara wa mfanyakazi unalipa kodi kama nini.
Mambo ya VAT.
Na ndio maana hoja ilikuwa sio kuwepo, ilikuwa ni kuiondoa hii pay as you earn. Kwamba iondolewe kwa sababu mtu si analipa kodi zingine huku VAT akitoa huduma analipa. Sasa ana haja gani ya kulipa pay as you earn na huku tena akalipa? Ndio concept ya double taxation ikaibukia hapo na ikawa na mazungumzo makubwa sana kumbuka tu wakati wa utawala wa Rais Kikwete mpaka ikashuka ile pale. Sasa hoja ya kukuja single digit inaendana na its replacement. Kikwete alipunguza kule chini, wakati huo akapitisha sheria ya kodi za bajaji na nini na nini, kwa hiyo ikafidia pale. Huyu akipunguza anafidia wapi? Yaani hapo ndio unaenda kugusa roho ya serikali. Kwa sababu mfanyakazi ni easy to be traceable. Yaani ni rahisi, wewe ndio maana umesema mwenyewe ni rahisi kwamba haina shida. Si uko pale najua kwa Azam nani Nuli pale najua nakata cha cha.
From the source.
From the source maisha yanaendelea. Unaona? Kwa hiyo kupunguza kutaendana na wao wakitanua base ili wafanye hii replacement. Kwa sababu kama mtu alikuwa anakusanya 1.1 T, atoe hii apunguze aje kwenye milioni 800, milioni nani, milioni 900, yani hapo hawezi kukubali. Kwa lazima hiyo ni subject to its replacement, kwamba serikali itapunguza endapo itasema hichi kinachopungua huku tunafidia kule, lakini
Kwa lazima kuna source nyingine.
nyingine. Kama hakuna source nyingine itabaki story, haitowezekana kabisa, ni ngumu mno. Lakini kodi inaumiza sana na huko kote wenzetu ni hivyo, wao wanazungumza kuhusu kodi, na utaona hata wao majadiliano makubwa yanajikita kwenye sera. Unaona kwamba hii sera ya kodi imekaaje kwa wafanyakazi, unaona. Na changamoto kubwa naiona hata zikija sheria za kodi, yani vyama vya kazi hamshirikishwi kabisa, inapita hiyo inaenda. Lakini wenzetu wao wanaangalia kwamba hii kwa kodi, hii kodi kwa mfanyakazi ina repercussion gani? Wanaangalia, wana digest na vyama vya wafanyakazi wanakubaliana, nasema basi tutaifanya namna hii. Kidogo utekelezaji wa sheria na kodi yenyewe inakuwa haina maneno maneno mengi. Lakini huku tunapiga sana kona, ndio maana unaona tukija kutekeleza inatuletea shida. No. Lakini kweli kabisa need tuje kwenye single digit ili sasa mfanyakazi sasa basi mimi siwapandishi mshahara.
Napunguza pay as you earn. Naboresha elimu mfanyakazi wa serikali kuanzia leo internet nakupa bure. Kwa sababu sana unataka internet nakupa bure internet. Kwa kila mwezi nakupa bando airtime. Kwa hiyo hela ulikuwa tumia mshahara kwenye voucher siku nini inaondoka. Kwa hiyo sikupandishi mshahara. Maisha yanaenda namna hiyo. Sawa. Kwa kupunguza hizo attributes ambazo mfanyakazi anaingia kwenye mshahara wake. Lakini tofauti na hapo hatuwezi. Hii la kodi ni tatizo kubwa sana. Nadhani Mheshimiwa Rais wanapaswa kuliangalia namna ya kutafuta alternative ya kuweza ku replace. Kama watapunguza hiyo digit, hiyo single digit, watafute replacement. Na ni TRA kuangalia namna ya kutanua tax base, namna ya kutanua wigo wa walipa kodi. Na namna pekee bora ya kuongeza mapato ni base, lakini sio kwa kuongeza rate. Maana sisi TRA kwamba sasa si mlikuwa mnalipa hapa 500, hebu lipeni 1000. Hiyo ni hatari mno kwa sababu ndio ina discourage. Tanua base tu, kama mlikuwa mnalipa 10, sasa tunataka walipe 20. Hiyo ndio inakuwa ni best way. Ukisoma vitabu vyote vya uchumi kuhusu kodi, wanashauri hiyo. Ni kuongeza base tu bwana, walikuwa 10 kwa 20. Sisi huku ni rate. Yaani mtu anakuja sema sasa bwana Nurdin hapo ulikuwa unalipa shilingi 800, hapana. Kuanzia kesho itakuwa ni 2200. Ni sheria. Sasa Nurdin unabisha nini? Si sheria ndio tumeleta mzee. Kwa hiyo mimi nadhani na tuangalie.
Subisi, wakati wetu unaendelea kutukimbia kimbia, hatuna muda mrefu sana, tuna wastani wa dakika kama 9 hivi kabla hatujaondoka. Kwa uchache, hebu tupitie mazingira yenu ya kazi nayo ni vipi, kwa sababu kuna mambo ambayo yanaonekana kulalamikiwa, lakini hili sioni likipigiwa sana kelele.
Kweli mazingira ya kazi ni sio mazuri na tuna haja ya kufanya mabadiliko. Lakini kabla sijasema hilo, kwanza Mheshimiwa mtangazaji, nimeguswa sana na hoja ya kodi. Sisi kama Watanzania lazima sehemu pekee ya kuonyesha uzalendo ni kwenye kulipa kodi. Lakini nikuulize wewe, how do you feel? Unajifeel proud kulipa kodi kama mfanyakazi? Jibu utasema hapana. Hata kama hutaniambia, lakini jibu ni hapana, kwa sababu unaona ile kodi unalipwa kama vile uioni moja kwa moja kwenye maisha yako ya kila siku. Au kama unaona kwamba nalipa mimi tu, wengine mbona hawalipi? Kwa hiyo ni swala la kujiuliza mamlaka husika kwamba tutanue wigo wa kukusanya kodi, tuiongezee serikali nini uwezo. Rais ameonyesha mfano mdogo tu. Ile ni aibu kwa mamlaka husika ya kutengeneza vitambulisho. Sasa je, walikuwa wapi wenye kuorganize au machinga? Walikuwa wapi? Tukirudi kwenye swala la mazingira ya kazi, bado ni mazingira hatarishi. Shirika la Kazi Duniani lina suggest kabisa kwamba ili kuweza kutatua matatizo haya ya afya na usalama kazini, moja, tutoe elimu ya kutosha kwa wafanyakazi juu ya vihatarishi vyote vilivyopo maeneo ya nini ya kazi. Je, elimu hiyo inatolewa? Jibu inatolewa, lakini haitoshi. Ni kwa uchache mno, kwa sababu mheshimiwa na ndugu yangu hapa, kuongeza vifaa kazi ni kutumia faida ya mwajiri. Kiti kimoja hiki ambacho ni standard cha kukalia ofisini kinauzwa kama 350,000. Sasa mwajiri kukupa vitu vyote ofisi nzima zote za vitu namna kwake anaona it is very very expensive, lakini aliondoi ukweli kabisa kwamba anatakiwa comply na sheria. Kwa hiyo elimu itolewe kwa waajiri na kwa wafanyakazi. Hilo namba moja. Lakini kuna tatizo. Naomba nilichukue nafasi hii nilisemee hapa mbele kwenye TV kwamba mfano kuna kitu kinachoitwa hepatitis. Homa ya ini. Sisi kama TUGHE, chama cha wafanyakazi, wafanyakazi waliopo kwenye sekta ya nini? Ya afya. Wale waste collector, wale wa madaktari, watu wa laboratory technician, wale watu wa huduma ya kwanza na wazoa taka nimeshawataja. Wanaathirika na nini? Homa ya ini kwa sababu ya ajali ya nini? Ya sindano, kuchomwa na kitu chenye ncha kali. Na homa ya ini inatibiwa kwa chanjo. Lakini ukienda kwenye bajeti za serikali ni sehemu chache sana chanjo inatolewa. Sasa sisi tulitaka labda serikali, nitumie labda platform hii kuwaomba serikali kama wanaweza wafanyakazi wote wa sekta ya afya wapewe nini? Chanjo ya homa ya ini ili kuwakinga na ugonjwa wa homa ya ini. Ugonjwa huu ni tishio. Wataalamu wa afya waseme una madhara kiasi gani. Mimi sio mtaalamu sana wa masuala hayo, lakini kwa through my experience watumishi wa sekta ya afya wanaathirika na homa ya nini? Ya ini. Kwa hiyo tuombe waziri wa afya, tuombe na viongozi wa serikali wahakikishe hao watumishi wa sekta ya afya wanatoa homa ya ini. Kwenye maviwanda ndio situation is very worse. Ukimwambia leo muhindi atoe vifaa kinga, kwake anaona ni very expensive. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba ukaguzi, serikali iboreshe sekta ya labor inspection. Kwanza ifanye kazi with efficiency and effectively, ipewe bajeti, wao watumishi waongezeke, vyombo vya usafiri viongezeke, ndipo tutapoona effectiveness ya ile idara nini ya kazi na ukaguzi. Lakini kama tuwekezi hapa, Tutajenga viwanda, tutaumiza watu wetu. Ndugu mtangazaji, haya mabepari yanatoka na mitaji yao yanakuja kuwekeza katika nchi zetu wakitaka faida. Kama kemikali viwanda havijakaguliwa vizuri, wafanyakazi wetu wataathirika. Wao hawatajali afya wa Tanzania, watajali wanapata faida kiasi gani. Asante.
Mruta, tumalizie kwenye hili la mazingira ya kazi, kwa sababu pia linagusa jamii na kama mazingira mazuri manake pia yanachochea ama yanasisimua uchumi. Nini sasa tunatakiwa tufanye kwenye hapo?
Kabisa ni mambo makubwa tu matatu. Cha kwanza ni kweli lazima elimu itolewe kuhakikisha kwamba watu wanafahamu mazingira. Na elimu nayo inakuwa inavari kutokana na eneo au eneo la kazi. Aliyopo kiwandani ni tofauti sana na aliyopo maeneo mengine. Kwa hiyo lazima elimu itolewe kwa wafanyakazi. Mamlaka husika ziwezeshwe, ziwe na uwezo wa kufanya hii jambo kwa nani. Kinga muhimu sana. Kwamba kinga kama hizo vaccinations zitolewe, nao pia zitolewe kwa wakati, sio baada ya kuwa na madhara imeshakuwa skendo ndo maana hii nchi za Kiafrika kidogo na shida. Ikishakuwa skendo ndo watu wanakuwa active. Lakini ikiwa bado sio skendo, unaona wanafaa kama hawaoni. Na tatu ni kuboresha mamlaka au vitengo ambavyo vina kazi ya udhibiti. Kuviboresha, kuvipa watu personnel ya kutosha, kuvipa vitendea kazi vya kutosha na kuvipa mamlaka ya kutosha ya kisheria. Kwa hiyo shida nyingine nini? Kwamba hizi mamlaka zinaingiliwa mno. Mtu anafanya inspection, inapigwa simu, balo, kutoka hapo. Unaona? Hii imeripotiwa inaleta shida kidogo. Kwa hiyo pia mamlaka zisiingiliwe, wafanye kazi. Hii tutasaidia kwa sababu kweli mazingira ya kazi nao ni hatari. Na kweli anaposema ndugu yangu hapa, mwindi kutoa PPE ni issue ambayo ni ya kawaida. Na anakupa nani, kama ni sehemu ya vumbi, anakupa zile maski, unavaa maski ya shilingi 500, anambia hiyo tumia wiki 3. Lakini maski ile haina uwezo wa kuchuja vizuri ile vumbi. Yeye anatathmini faida yake, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tusiwe kabisa na compromise kwenye mazingira ya kazi, kwa sababu hata efficiency ambayo tunahitaji ni product ya mazingira mazuri ya kazi. Mimi mtazamo wangu ni huo.
Naam, tumefika tamati ya Mizani ya Wiki kwa siku hii ya leo. Kumbuka kwamba leo kwa mara ya kwanza tunaanza kipindi kwa urefu zaidi. Tumetumia wastani wa dakika 50 hivi na 4 na 5 katika kipindi cha Mizani ya Wiki hii leo, na tulikuwa tukijikita zaidi kuangazia namna ambavyo siku ya wafanyakazi ilivyoadhimishwa hapa nchini, mambo yanayowagusa wafanyakazi na namna ambavyo mambo yenyewe yanaweza yakapata ufumbuzi wake. Imekuwa fahari leo kuwa naye Nsubisi Mwasandende, afisa elimu kazi na mratibu wa jinsi kutoka TUGHE ambacho ni chama cha wafanyakazi wa serikali na afya. Lakini pia nimekuwa naye Julius Mruta, mchambuzi wa uchumi na maswala ya jamii. Nimefurahi sana kuwa nanyi hii leo.
Asante sana.
Asante sana. Naam, naitwa Nurdin Selemani, nikutakie tu kila la kheri wewe ambaye unataraji kuanza funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Mwenyezi Mungu akujalie afya iliyo njema kabisa na uweze kufunga katika misingi bora ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Nikutakie kila la kheri, na panapo majaliwa tena tutakutana juma lijalo. Kwa niaba tu ya mwenzangu Jamal Hashim ambaye amekuwa mwandaaji wa kipindi hiki, naitwa Nurdin Selemani. Kwa heri kwa leo.